Utopolo, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, milele amina. Yaani unaambiwa jana baada ya dakika 90 kuisha kule Zanzibar ilikuwa 1 2 3, tunaondoka, tunaondoka, wanaondoka na mali hivyo ujue, watoto wanaondoka na mali ujue. Jana ilikuwa ni hatari kweli kweli, ilikuwa ni furaha kwa wanayanga wote, na sio jana tu. Yaani itakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mwezi wa 10 kwenda kuchukua pointi 3 mbele ya watoto wa Mudi aka wachakarikaji aka wenye pira gimbi ambao wanatumia energy kubwa dakika 15 tu. Yaani wale watoto ndo nimeamini kabisa walikuwa na mafuta lita 2, kwa sababu zile dakika 15 za mwanzo nikaona hey, watoto wana energy wanaweza kuvumilia mwanzo mwisho hivi hivi. Maneno yangu naambia sijamaliza hata kuongea. Tayari mafuta lita 2 kidebe chali kule. Tukaanza kuwapelekea. Yule Manqoba yule ni hatari na nusu, kwa sababu watoto wa Mudi wakati wanapila gimbi lile pila mchaka mchaka mchaka, Manqoba kaanza kuwasoma kwa kwamba nyinyi akina nani nyinyi akina msiwafuatishi hao akina muda au muwapigie mpira wa kitabu hao, wakichoka tunaanza kupiga comeback. Na kweli angalia dakika 15 mpaka 20 mtoto wa Mudi katumia energy kubwa, mwisho wa siku kibabage chali nje, yule Ibrahim Doumbia chali nje. Sasa Manqoba akamwambia sasa hao wameshachoka ulimi ndala, acha tuanze kuwapelekea mpira pila winome baba. Nikaanza kumpelekea pila winome pila uyangasule. Sasa yule tulikuwa tunasema MVP sasa amepiga kichwa kimoja takatifu kinaitwa kichwa kamshange, kikagonga kule na kotagia njiwa kule. Mtoto wa Mudi naambia chomoa chomoa na wewe. We bwana wewe. Yule Manqoba kwanza kuchambulia anaweza, kujidefense anaweza. Angalia dakika 15 za mwanzo aliamua kujidefense kwanza, namsoma mtoto wa Mudi. Sasa mpaka dakika 20 akaambia sasa fungukeni sasa, washachoka tayari, ulimi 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 ndala. Piga pira moja takatifu sana. Mtoto wa Mudi kalala yebo kule kaka. Na mimi siwezi, na mimi nitaka nishangae. Nifungwe na wale vikoba aka wanaokopa wachezaji. Yule wachezaji akina Shaulile, nina kina Kangwanda, nifungwe na wale wachakalikaji wale. Yaani dunia ingevaa kaptula. Lakini sasa tumeonyeshana sasa. Walikuwa wanasema kule Rwanda kule, sijui wao wameficha sijui wallet nyuma mfuko wa suruali. Wamekuja kwenye Simba leo, oh, tumeficha wallet nyuma suruali. Mwisho wa siku sasa jana nimekuwa kwa wenyewe ndio tumeangalia mabati mabovu yako wapi. Wamekula kidude kimoja wameshindwa kuchomoa kule, watu wameondoka na ngao. Sasa tulivyokuwa tunawaambia mwakani tena wakawa wanabisha. Sasa hapa sasa wanakuambia dalili ya mvua ni mawingu. Ngao ya jamii hapa ligi kuu Tanzania bara ya kwangu, FA ya kwangu. Kwa sababu sioni ushindani mimi kwa timu hiyo niliyoiona watoto wa Mudi kule. Timu pila gimbi pila chakalikaje? Haka haka. Ile timu mimi nishafananishaga ile timu kama pilipili hoho tu kubwa kia liwashi. Si unaona jana kule ukubwa wote uko wapi sasa? Unaona kubwa wale wako wapi sasa? Sasa hapo ndo wanafananisha na pilipili hoho tu. Kubwa lakini aliwashi. Wamekula kidude kimoja tu nchang nchaka ngwanda kule. Mwisho siku chali. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi mji umetulia, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa. Sasa tumeruhusu ligi kuu Tanzania bara iendelee, tuanze kuchukua pointi tatu tatu sasa. Tutaona sasa msimu huu nani bingwa. Ila msimu huu mimi niwahakikishie kabisa, msimu huu tunakwenda kutangaza ubingwa mapema kuliko misimu yote. Mzunguko wa kwanza tu Yanga bingwa. Sijui nielewana sijui kuanzia ligi kuu mpaka FA, mzunguko wa kwanza tu yani Yanga bingwa. Kwa sababu nikiangalia wale wachezaji niliokuwa nao, ile squad niliokuwa nayo, benchi la ufundi jinsi lilivyoshiba, mimi sioni mpinzani wa yani mimi kwanza kosi nilichokuwa nacho msimu huu nakaa Tanzania kwa sababu ya Utanzania. Yani mimi sasa hivi itakuwa niende nikacheze na Manchester, Barcelona huko, niende nikacheze Bundesliga, La Liga kule Europa kule. Sema nakaa Tanzania kwa sababu ya Utanzania, maana mimi nikiondoka ligi inakufa mimi. Kwa hiyo sasa Manqoba kashawaambia kwamba sasa ngao tumeshamaliza, tunakwenda kwenye ligi kuu na mwezi wa 8 huu itakwenda kuanza ligi ya mabingwa. Sasa huko ndo Manqoba anakokutaka sasa baba. Mimi nikuhakikishie ndugu yangu, msimu huu Manqoba sipoleta ligi ya mabingwa nyumbani, nitwe Bobi mimi. Wuu, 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 nimekaa pale baba. Ligi ya mabingwa nyumbani safari hii kaka. Kwa tupu sinakuwa nayo. We mpaka jana yule nani yule Allan Okello anawekwa benchi na Kangwanda, sisi wala la kitoto. Hebu angalia ile miamba ilivyoshiba pale kaka, kina ya Tule wale, angalia ile miamba ya kina She wale. Ule udevu tu unatisha pale. Yaani ile mtu mmoja na nusu kaka. Kwa tuwaambie watoto wa Modi wakacheza na kochezaga sishindani na watoto. Yanga bingwa kwenye ngao ya jamii.
Lakini Utopolo, Simba kupata on target dakika ya 89, pengine Young Africans alikuwa bora kwa kiwango kikubwa mbele ya Simba licha ya kushinda goli moja.
Nimekwambia katika siku ambayo nilikuwa bora, mtoto wa Mudi ukiangalia ule mpira amecheza wakati zile dakika 15 za mwanzo, baada ya hapo mafuta akakata, aka kidebe kikakata. Alafu dakika za mwishoni kabisa huku Napo wakaanza kufunguka tena. Kwa hiyo mtoto Mudi kacheza mwanzoni na kacheza mwishoni. Lakini hapa katikati pote hapa mtoto wa Mudi walipoteana, waliutafuta mpira kwa tochi. Sio nielewana sijui. Mtoto wa Mudi tulichokifanya jana kwamba tumchoshe kwanza dakika 15 za mwanzo, alafu tukishapata goli mwishoni tu tukamwacha acheze tena. Sio nielewana. Kwa hiyo sasa jana tulimziba pua moja, pua moja kaa na hema. Kwa hiyo hey, yani jana tukamziba pua moja, pua moja tukamwacha aheme.
Ziba pua moja moja mkamwacha.
Sasa hiyo pua nyingine tutaenda kuiziba mwezi wa 10. Unajua linapumzika miezi miwili tu. Usu mwezi wa 8 huo tumelikanda Zanzibar kule. Sasa tunalipa lipumzike miezi miwili. Mwezi wa 10 tarehe 10 ninalo tena najipigia tena na watamke uwanja. Tena katika siku kama ameshindwa kushinda jana mtoto wa Mudi, haki ya Mungu ashindi tena. Swala la mlalamikiaga Arajiga, lakini ukiuangalia ule mpira jana, tuache unafiki. Arajiga jana akabeba watoto wa Mudi, mbeleko zilikuwa nyingi kwa watoto wa Mudi. Yaani jana Arajiga kama angeamua egemee kwetu sisi atubebe. Haki ya Mungu mtoto wa Mudi alikuwa anakufa tano kule. Jana Arajiga hakusimamia sheria 17, alisimama sana kwa watoto wa Mudi, aliamua kulibeba beba. Yaani kumbeba mtoto wa Mudi na kubeba mavi bora ubebe mavi. Yaani mtoto wa Mudi jana hajabebeka jana kalo bala mavi kaka. Abebeki yule mtoto yule. Wewe kubebwa kote kule tunafanywa faulo mpaka mapenalti mengine tunanyimwa. Kadi. Hesabu ukitaka kujua kabisa sisi jana tuko tunanyanyaswa. Angalia kadi za njano zimeegemea upande gani? Kadi nyingi zimekula kwetu. Si nini bwana? Yaani pale kwa anajificha ficha naona aibu. Jana mpaka kadi nyekundu alikuwa anatoa yule bwana. Yaani pale kadi za njano njano alikuwa anajificha ficha tu. Lakini si kwa jana Arajiga. Watoto Mudi wamembeba. Sijui nielewana sijui. Sema toto leo ndo alibebeki. Lakini tunasema okay, mechi ya jana imeisha mpaka sasa hivi tunasema twaele petu Igongola ila Kangwanda ni noma na balana nusu.
Lakini mzee Utopolo wanasema mmewafunga kwa sababu wana migogoro ndani ya uongozi wao na kile mlichokifanya kwa Selemani Mwalimu pengine ndio kimefanya dabi wafungwe nje ya uwanja na ndani ya uwanja.
Kweli wale watoto ni wakubwa lakini hawawashi, yani kama wapo kama pilipili hoho. Sasa kwenye swala la migogoro yao linatuhusu nini? Kwa sababu kwanza wale watoto hawana adabu, hawana heshima na ile dhambi itaendelea kuwatafuna. Haiwezekani mheshimiwa nani mwenyekiti wa watoto Mudi ni nani? Si Mangungu. Sasa wewe mwenyekiti anakuja kwenye Simba Day, mnashindwa hata kumpa mic ahutubie wachezaji wake. Maana yeye pale ndio mwenyekiti, si ndio? Unaelewana sijui. Sasa sana huku kwetu ambao ni rais engineer, si ndio hivyo kaka? Lakini angalia Simba Day pale. Mangungu alikuwa anamtenga tenga kama mishikaki pale. Si unaelewana sijui. Sasa kwa nini hiyo dhambi si watafune? Sasa kwenye swala la wachezaji kuokotana, Mangungu anahusika? Hajahusika. Sasa inakuwaje sasa waze? Kwanza jina la Mangungu waambieni, mimi nikiwa kama mtoto wa Mangungu aka timu Mangungu, waambieni Mangungu amwache kabisa, kwa sababu kwenye swala la kuokotana wachezaji Mangungu hajahusika. Na ndio maana hata jana baada ya kuchapika Mangungu ndio maana anajificha ficha kama bomba. Sasa mimi nashangaa Mangungu, wewe unaogopa ogopa nini? Kwani wewe ndio uliokota au kina Dumbia? So umeokotana kina Magoli pamoja na ule Mudi. Kwanza ilitakiwa sasa hivi wamkamate Ame tia makofi, wamkamate ule Mudi ule tia makofi, kwa sababu Ame si ndio aliwaaminisha kwamba nani Selemani Mwalimu kasajiliwa, amesema ameshamalizana na watoto Mudi. Siku ile nyewe wenyewe mlikuwepo pale, kila mmoja Macho kwenye skrini, macho kwenye skrini.
Kwenye screen.
Anaonekana mwalimu anaongea anasema ameshamalizana nayo pale. Kumbe bwana, taarifa nilizokuwa nazo itakumkopa tena. Kwa sababu duniani kote huwezi kuorganize na mchezaji, organize na klabu inayomiliki. Sasa Yanga ilipowapiga bao wale hawana akili. Wakati wao wana organize na mwalimu, viongozi wa Yanga akatonywa, nyie huyo anataka kukopwa tena, nendeni kwa Wydad. Viongozi wa Yanga akarudi kwa Wydad kule, watu wakamaliza shughuli kule. Mwalimu unaambia yupo kambini kwa watoto wa Mudi, wakina injinia akaenda kambeba mchezaji huko huko, akaambia bwana, fungua geti, hii mali yetu, mkataba wetu hapa. Watu wanabaki medua tu pale. Wewe unamlaumu kwa Mangungu kwa lipi? Mangungu ndo alomtuma Selemani Mwalimu akopwe, yule Mudi ndo akupigwa makofi. Kwa sababu gani? Huwezi kwenda kwenye halaiki za watu, huna pesa, nani viongozi wako hawana pesa ya kusajili, afu wewe unakwenda ndo nilipokuwa nakwenda hapo hapo.
Pesa ipo benki bwana. Ipo.
Sasa kama pesa ipo, kwa nini usitoe hiyo pesa ukalikabidhi benchi la ufundi au wanaohusika kusajili wachezaji? Hiyo pesa ikaenda kufanya kazi kuwasajili wachezaji, au mwalimu ambao alikuwa amemkopa mara kwanza, hiyo pesa kwa nini isitumike kumbakiza mwalimu? Mwisho wa siku unasema pesa ipo benki. Sasa wewe endelea kuhifadhi pesa benki, watu wanakwenda benki wanachukua pesa, wanachukua mchezaji. Wanaambia pesa itumie. Ukitumia pesa ndio unakuzoea. Sasa wewe kabisa unakwenda mbele za watu, eti pesa iko benki, wakati pesa iko benki. Sasa subiri. Watu wameenda menya kwa ile pesa, mwalimu njoo hapa, mwaga kandarasi hapa, achana na timu yako. Yaani wewe mwalimu kabisa, wewe na mchezaji professional, ukopwe jamani. Na ndio maana mtoto Mudi mpaka sasa hivi hapo ndo anapofeli. Kwa sababu wale kwanza Baada ya Wydad kusema hiyo huo mkopo mara ya kwanza, ile rejesho la mara ya kwanza mjarejesha, naombeni mchezaji wetu. Watoto wa Mudi wakawa na imani na nani sasa? Wao walishalizia mwalimu kuondoka. Sema wakawa wanajipa imani kwa nani sasa? Lile Dumbia. Sasa baada ya kulisoma kule wapi Rwanda kule, wakaona lina pira jimbi. Wakaja kulisoma Simba Day pira jimbi. Ah, wakaona humu tumepigwa. Ndio kisa sasa cha kuamua kurudi tena kwa Wydad kule nako akakaa meza moja anaanza kukopa. Sasa wewe utakopaje na kati mchezaji am professional na ushamsoma?
Lakini si umemsikia Magori amesema ya kwamba hatuwezi tukamchukua mchezaji kwa bilioni 1. Ina maana kwamba Young Africans imemchukua Selemani Mwalimu kwa bilioni 1 na amesema ni wa kawaida, hatuwezi tukamnunua kwa thamani ya bilioni 1.
Wamepigwa na kitu kizito. Sasa hivi kinachowafanya wabweke ni nini? Unajua kwanza hayo maneno ya mkosaji, yani hayo maneno yote hayo baada ya kumkosa. Sasa mechi ya jana amepigika kule. Sele Mwalimu hajacheza. Mechi ya jana amepigika, Aziz Ki hajacheza ujue, Aziz Ki ujue ni mwananchi ujue.
Mwananchi yule
Ah, watu washamaliza shughuli mle. Ah, nimekwambia Selemani Mwalimu hajacheza, Aziz Ki hajacheza, subiri mwezi wa 10. Ndio maana nimekwambia wao wanasema Selemani Mwalimu wa nini? Unamkumbuka mnyama mmoja anaitwa Sungura? Labda huyo Magoli alozungumza sema mwalimu wa nini?
wa kawaida.
Ehe. Sasa huyo Magoli nampa mfano wa sungura. Sungura alikwenda siku moja porini, akazikuta ndizi zimeenea kwenye mkungu, zimenona kweli kweli pale. Akaruka mara ya kwanza akazikosa chali, kadondoka kule. Mara ya pili karuka tena akazikosa kadondoka chali kule. Mara ya tatu akageuka akaziangalia zile ndizi anakuambia sizitaki mbichi hizi. Kumbe kazikosa kashindwa kufikia kwenye ule mkungu. Hayo ndo maneno ya Magoli. Mle amepigwa na kitu kizito. Mle nimekwambiaje katika hivi, ngoja kwanza ndugu yangu Bongo Online. Hivi kati ya mwalimu na lile striker lao refu kuliko goli yule Doumbia yule. Hivi bora nani? Wewe niambie kwanza. Hata wewe Magoli namuuliza. Hivi kati ya lile striker lao Doumbia lile na huyu mwalimu bora nani? Wao waseme tu wamekutana kitu kizito.
Kwamba tumpe muda.
Wampe muda wa nini? Wa nini? Sasa wewe sasa hivi ashahamia wapi unajua? Juzi nimewasikia wanavyobweka anakwambia kama vipi tu tukamalizane na Pacome. Pacome wewe hivi wewe Pacome kabisa enda kakopwe kweli jamani je. Wakimchukua Pacome niitwe Bobby. Wu, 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 nimekaa pale. Haya, wametaja wachezaji hao wawili. Kuna Pacome na yule nani yule? Faisal. Wanakwambia tukamalizane na Faisal baba. Faisal kama amechoka kucheza Azamu, bora mwana kondoo alopotea yule. Anarudi Yanga, yanaenda kakopwe. Yeye amekuwa vikoba mpaka akopwe, yeye amekuwa dela mpaka akopwe, amekuwa vyombo mpaka akopwe. Faisal aende kwa watoto wa Mudi, niitwe Bobby mimi. Na siku Faisal akitambulishwa kwa watoto wa Mudi, kila toto la Mudi naambia nije lije ndai laki laki mimi. Wewe bwana, wewe bwana, wewe bwana, wewe.
Kana washamalizana na Mgunda kutokea pale Mashujaa.
Nani? Yani wamemchukua nani?
Mgunda.
Mgunda. Yani Mgunda anarudi tena kwa watoto wa Mudi?
Mgunda kocha, Mgunda mchezaji Selemani Mgunda.
Mgunda. Sasa huko kote wanazunguka. Kwa Pacome ashashindwa, kwa Faisal ashashindwa. Lakini huko kwa Mgunda hao mashujaa watakubali mchezaji wao kopo. Shida sio kumsajili, shida sio kumtamka. Shida kuja hapa. Kama amemshindwa Selemani Mwalimu ambao walikuwa naye msimu uliopita, wamemshindwa, watamchukuaje mchezaji wao? Kwa hiyo Mgunda anataka kukopwa au? Yaani hivi kuna mchezaji kwa anataka kukopwa zaidi. Pesa hawana kama anavyokuelezaga. Timu ya watoto wa Mudi ikitaka kutoka pesa usajili, wanakaa kikao, kae dada, kae mjomba, kae shemeji, kae bibi, kae babu, ndio pesa iweze kutoka. Katika hicho kikao kikataa mtu mmoja tu pesa itoki. Sasa huyo Mgunda labda waanze kukaa vikao kwanza huko kwa watoto wa Mudi huku. Ile timu ya Mudi ile ya ukoo ile, nani mtoa pesa ni nani? Wewe nani?
Timu ya wanachama.
Ile timu ya wanachama.
Timu ya wanachama.
Hebu hii mshabiki mnaojojoja sasa hivi hapa. Lilete limoja litoe kadi ya wanachama hapa. Likija kutoa kadi ya wanachama sasa hivi hapa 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 hapa. Nampa 100,000 sasa hivi hapa. Leta shabiki moja la watoto wa Mudi lenye nguo nyekundu hapa. Laambia litoe kadi ya wanachama. Timu ya wauni, genge la wauni lile. Wewe ukitaka kujua timu ya wauni ile, angalia juzi kwenye Simba Day kule. Yaani wewe umeandaa kitchen party yako, mwisho wa siku unashindwa kumpa baba mlezi wa hiki kitchen party. Mwisho wa siku amepita muuni tu unampa mic ahutubie. Sasa yule Mudi sasa na muuni tu mna alikuwa anakatiza njoo akampa mic. Wewe unashindwa kumpa Mangungu, unampa Mudi. Mwisho wa siku Mudi anawaongopea eti pesa iko benki bilioni 30, bilioni 30 tuleta hapa tumbakize mwalimu. Yule muuni kama wauni wengine tu, yule ndo akutia makofi yule. Baba ila wacha endelee kubweka kwanza. Baba eti wanamsajili Faisali, Mgunda anataka kukopwa. Baba wameshakutana kitu kizito, ambao atulie. Watoto Mudi kapi kwanza sasa hivi sio Simba tena, sasa hivi ni kipaka kidogo dogo eke Simbilisi. Ila watoto Mudi hao wanatia huruma petu ile petu igongola. Ila Kangwanda ni noma, ni hatari. Kangwanda yule. Sasa yani budget ya Kangwanda au budget ya Shalulile.
Ni sawa sana bajeti ya watoto wa Mudi ya msimu mzima au 2026 27 kaka. Wale jamani hatari. Shauri sule pale katua alisema hawezi kuja. Oh, Shauri hawezi kucheza Yanga. Oh, Shauri ile kwanza Yanga wana hela. Yule pale mwamba. Oh, mwalimu hawezi kucheza Yanga. Watu walikwenda kule wakadadavua dadavua kwenye kompyuta wakakuta kuna timu inadaiwa. Ah, yule pale mwalimu nakashavalishwa na jezi. Huyo nani yule alisemaga Shauri ile oh, mbona ametambulishwa na jezi ya Mamelodi hizo kampeni haji kucheza Yanga. Yule pale tuacheni kwanza sisi. Tunavyoambiaga Yanga ni lidude likubwa, lazima kubaliane na sisi. Na kama nabisha, basi wewe ni mbishi toka zamani, hata darasani ulikuwa unambishia hata mwalimu wake. Wacha tuendelee kula good time kaka.
Sana
Bwana, jana nimempa dawa inaitwa, nimempa kitu kinaitwa Ezekiel, yani dawa. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi kuchukua wachezaji kama hawa kina Kangwanda, yani hatari. Kile kichwa kitaalamu kinaitwa kichwa kamshange. Sasa msimu watu washuhudie sasa Aziz Ki anapopiga blockbuster one miss au long rangers, alafu atakuja kwenda kukutana na kichwa kamshange cha Kangwanda. Sijaona baba, ni hatari na nusu kaka. Tunakula good time hapo vipi?